Mwalimu wewe wa neno la Mwenyezi Mungu.
Mm.
Vipi ndugu yangu, muda mrefu kweli hatujazungumza,
Mm.
na siku 7 zimepita hapa katikati. Matukio mengi sana yameendelea kutokea, sintofahamu na sitafahamu mbalimbali, vurugu, siasa, swala la uchumi, Viktor Orban wa Austria, nadhani wa Hungary yule alienda kumtembelea Vladimir Putin, baadaye akaenda kumtembelea Xi Jinping huko, ambaye pia huyu kiongozi taifa lake ni sehemu ya Umoja wa Ulaya, lakini ni mtu ambaye unajua Mwakilembe, tangu vita vimeanza, tangu mtafaruko na mbilinge mbilinge hizi zimeanza kati ya watu wa magharibi pamoja na upande wa Urusi. Tumeona Viktor Orban huyu amekuwa ni kiongozi ambaye unamfahamu kwanza?
Namfahamu.
Ni rais wa wapi?
Hungary.
Maana sio kana anazungumza vitu ambavyo huvifahamu.
Ya, ni Hungary, namfahamu sana.
Okay, sawa. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ndio taifa pekee ambalo halikumwekea Urusi vikwazo. Unafahamu hilo Mwakilembe? Na amekuwa na misimamo, wamemtishia kumtenga, wamemtishia kumpa adhabu, wamemtishia kumnyima misaada, wamemtishia yaani mambo mengi sana wamemtishia, lakini aligoma kabisa kuiwekea vikwazo Urusi.
Ndio.
Lakini pia vile vile ni mtu ambaye anamkubali sana Urusi, na taifa lake la Hungary wamewahi kuandamana wakimuunga mkono Urusi. Unapoona kiongozi anaiunga mkono Urusi, fahamu ya kwamba sio tu yeye anaiunga mkono Urusi, kwamba hata wananchi wake pia wanaiunga mkono Urusi. Kumbuka pia Mwakilembe, kuna taarifa zilitoka kwamba katika watu bilioni 8 si bilioni 9 wa dunia hii, basi bilioni 5 wanamsapoti Vladimir Putin, kwa sababu njoo Afrika hii, Afrika nzima Mwakilembe, nani ambaye amsapoti Putin? Afrika nzima wanamsapoti Vladimir Putin, isipokuwa Kenya hawa ambao na wenyewe pia ujuaji mwingi, si ndio kusoma kwingi, wasomi ukiwa wengi wanakuwa pia wajinga. Bora uwe mjinga lakini kumsomi pia, yani bora uwe mjinga ambaye hauna chochote, sababu mjinga ana afadhali kidogo, isipokuwa mjinga kijanjaruka ndio changamoto.
Mm.
Kenya ni wasomi lakini wasomi wajinga. Nimekusikia unaongea mambo ya Kenya. Kenya si wasomi, wale ni wasomi ila ni wasomi wajinga. Kwa sababu hauwezi kama msomi ukasubiri mpaka nchi inaungua, nchi inauzwa na IMF, nchi inapelekwa ovyo ovyo, viongozi wanakula rushwa, mambo hayaendi, afu na nyewe wasomi mpo. Maana nyinyi ni wasomi wajinga. Isipokuwa mtu ambaye mimi namwamini sana ni msomi aliyeelimika.
Mm. Mhm.
Mwakilembe, unanielewa hapo?
Nakuelewa.
Msomi aliyeelimika. Msomi aliyeelimika ndio huyo, ndio wa kumuogopa, huyo ndio wa kumheshimu, huyo ndio hatari. Lakini msomi kama msomi, wasomi ni wajinga, msomi na mjinga hawa tofauti. Yaani mtu ambaye ni msomi afu na yule mjinga, ni wote wako sehemu moja tu, isipokuwa mmoja amepewa vimaarifa kidogo, lakini msomi na tena mjinga ni bora zaidi. So mjinga akisimamia jambo lake amelisimamia mwanzo mwisho, hata kama hajui. Kwa hiyo Mwakilembe, ukienda kwa upande wa kina wa upande wanaomsupport Vladimir Putin, ndio utaona hiyo Hungary wako kwa Putin.
Mm.
Vile vile kuna nchi inaitwa Serbia Mwakilembe, lakini tunafahamu Serbia ni kwa miaka mingi sana hawajawahi kubadili misimamo dhidi ya Urusi Mwakilembe. Kwa hiyo ukiangalia Viktor Orban alimtembelea Vladimir Putin wakaongea mengi sana, na pia vile vile amemtembelea pia Xi Jinping. Lengo kubwa Mwakilembe sio kwamba anaunga mkono kile ambacho anakifanya Vladimir Putin, hapana. Lengo kubwa ni kushawisha mataifa namna gani ya kuweza kurudisha swala zima la amani huko nchini Ukraine, japo tunafahamu kwamba Viktor Orban ni mdau mkubwa wa Vladimir Putin, hajawahi kumwekea vikwazo, hajawahi kushiriki upuuzi wowote, hajawahi, ila isipokuwa amekuwa akimtetea Vladimir Putin katika bunge la Ulaya. Mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Na jambo lingine ambalo la msingi zaidi ambao utakuwa ulifahamu hapa katikati, tumeona vikao hivyo ambavyo vimekaa wazungu kama wachawi.
Mm.
Tumeona pia hotuba ambayo mdahalo huo ambao mdahalo wa Donald Trump na mwenzake Joe Biden, hii mdahalo ambao umeleta mtafaruko na mgawanyiko mkubwa ndani ya chama cha Democrats, kwa maana kwamba Biden kama vile mbali na umri tulivyoenda, lakini pia ana shida fulani kwenye upande wa kumbukumbu, na pia vile vile anajilazimisha tu kuongea. Ulisikia juzi amesema kwamba yeye anafurahi kuwa rais mwanamke kuongoza Marekani mweusi, alizungumza yeye mwenyewe, na wakati mwingine anaweza akazungumza sentensi ya mwanzo kwa sauti kubwa, lakini baadaye akamalizia na utumbo. Umeona mwenyewe juzi alikuwa kanisani, si wapi, si ni Pennsylvania, si ni wapi huko, umeone.
Mm.
Amenyanyuka ajue aende wapi, na mwisho wa siku sasa chini ya kapeti wafuasi wake wakasema kwamba inabidi tumbadilishe, tumweke mwingine au tumweke Michelle Obama au tuweke wagombea wengine ili asije akatutia aibu ama akaja akaanguka jukwani. Kwa hiyo yote amezungumza sasa Vladimir Putin Mwakilembe, kwa kupitia huo mdahalo ambao ameufuatilia, kuna comment alitoa, aliulizwa tu kwamba sasa unaona yupi ambaye anafaa basi kushinda uchaguzi mkuu ndani ya Marekani, nani ambaye anafaa?
Mhm.
Kauli ya kwanza ambayo alizungumza mtata huyu jasusi wa zamani wa Ulaya Mashariki, wa KGB, kiboko ya manyang'au, kiboko ya mashoga huyu, ambaye amenyoosha nchi yake imenyoka vizuri, kule ushoga hakuna, maudhui ya ushoga hakuna, ndoa za jinsia moja kule hakuna, si kufunga ndoa na nyani, si na paka, si na mbwa, si na nyumba, si na miti hakuna, si mambo ya GMO, si GMO hakuna, mambo ya upuuzi upuuzi, ushenzi ushenzi hakuna. Huyo ndio Vladimir Putin ambaye amemnyosha Ufaransa mpaka amekimbia huku Afrika Magharibi, amebaki mwenyewe mwisho wa siku mpaka mambo ya ndani yameathirika, wakaamua waitishe mkutano uchaguzi mpya. Kwa hiyo mwalimu, Putin comment ya mwisho aliyoitoa alisema mimi natamani nifanye kazi basi na sio mwingine, nifanye kazi na ndugu yangu Biden.
Mm.
Putin ameendelea kumchagua Biden. Kumbuka mwaka 2015 kwenye uchaguzi mkuu wa Marekani, kipindi cha Barack Obama, utafiti uliofanywa na aliyekuwa mkurugenzi wa FBI James Comey ambaye akafukuzwa kipindi cha Trump, anasema kwamba Urusi aliingilia uchaguzi mkuu wa Marekani. Kwa sasa hivi amesema kabisa kwamba yeye anamsupport Biden, anaona bora Biden kuliko Trump.
Mm.
Ameendelea kujibu swali bora Biden, sasa sijajua au kwa sababu anajua Biden ni mgonjwa, Biden ambao anapata kumbukumbu, au kauli ambayo alizungumza Trump ya kwamba Biden anadharaulika na haheshimiki, ndio maana dunia haiheshimu Marekani. Hiyo ni comment ambayo ametoa Vladimir Milovic Putin. Lakini Mwakilembe, nikikurudisha nyuma kidogo ndugu yangu, maana unajua hatujachambua muda mrefu kuhusu jasusi huyu, ni kwamba mwaka huu mwezi wa kwanza mpaka tulipofika imekuwa ni mwezi mzuri sana, una mafanikio makubwa sana kwa Vladimir Putin upande wa huko kuanzia huko Kivu na upande wa ukanda wa Donbass na maeneo mengine Zaporizhia na maeneo mengine. Na hivi ninavyozungumza wanajeshi wengi tu wamejiuzuru siku ya leo kujikabidhi moja kwa moja kwa Vladimir Putin, submit yourself to your Messiah. Vladimir Putin anawaambia welcome to your Messiah. Kuna movie moja Mwakilembe umewahi kuiangalia hiyo? Unaikumbuka?
Naikumbuka.
Hiyo ni movie gani Mwakilembe? Tuwakumbushe vijana.
Ah, no, jina nimesahau, lakini movie naikumbuka hii.
Hiyo movie inaitwa Into the Badland.
Ah, Into the Badland, yes.
Into the Badland. Sasa jamaa mmoja mweusi anawakaribisha vijana, anawaambia welcome to your Messiah. Na akawaambia kabisa kwamba yani you just welcome to your Messiah. Kama hutaki basi kuna ambao waligoma vilipita visu pale ambao sio vya kodo. Kwa hiyo Vladimir Putin amewakaribisha baadhi ya watu kama jamani, karibuni tu, msiogope kujisalimisha, karibuni.
Eh,
Urusi ni taifa kubwa, hatuwezi kuwaua, mtakula mtashiba, mtapandishwa ndege mpaka Moscow, hamna tatizo lolote, kweni na amani kabisa. Kwa hiyo wamejua kuna baadhi ya wanajeshi walikuwa wamejisalimisha. Kauli ambayo alizungumza Zelensky ya kwamba tunaomba jamani, hali ni mbaya, tunaomba basi mambo ya amani iendelee kufanyika na mambo yani upuuzi hapa na pale, lakini fahamu ya kwamba bado unaambiwa Vladimir Putin anafanya operation za kukera. Yaani sasa kinachotakiwa, imefika wazungu mpaka wamejua Kiswahili kwamba operation ambayo anazifanya Putin ni operation zenye kukera, operation ambazo zinakera mno.
mm.
Yaani zinakera sana, yaani wazungu wamechoka. Yaani kwamba anafanya operation za kukera. Unajua operation za kukera Mwakilembe? Yaani unaenda huku unashangaa yupo, unaenda huku unashangaa yupo, unaenda huku unashangaa, unaenda kule unashangaa yupo.
Mhm.
Yaani anafanya operation za kukera. Yaani anawaadhibu maadui zake, anawapa adhabu kali, anachukua maeneo, anaua bado watu, anateka vifaru, anafanya operation za kukera. Yaani anawakera.
Mm.
Sasa hivi imekuwa sasa sio kama wanamuogopa au wanaumia. Sasa hivi imefika hatua wameshaumia vya kutosha, wameshaogopa vya kutosha, sasa wanakereka na zile operation zake ambazo haziishi, yani wanakereka, wanaharibikiwa. Umeelewa mwalimu?
Mm.
Sasa mimi Mwakilembe nisia nikaenda mbali sana.
Mhm. Mm.
Mwezi uliopita hapa mji wa Avdiivka ndio ulienda, mji mzuri sana ule, lakini pia vile vile kuna mji wa Krinki ulienda, mji mzuri sana ule.
Lakini pia katika zile njia muhimu zote za kuingia ndani ya Donbas zote zikawa zimebaki njia kama tatu tu zimezibwa. Huu ni uwezo wa Vladimir Putin, na ndio maana wanakuambia wao wanapenda vita vya muda mrefu. Kwa hiyo ukiingia vitani na Vladimir Putin, mwalimu, usije ukajua labda ngondongome imeisha. Hapana. Yaani ukiingia kwenye shida yote na Urusi usio bana, yaani hapana, yaani wewe jua tu kwamba tayari hii ngoma umeshaianzisha na hata yani kuisha haiwezi kuisha leo wala kesho. Yaani ndivyo Warusi jinsi walivyo.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uogope kidogo kuingia vitani na Urusi, sababu wale wamezoea vita ni watu wa mpekeche mpekeche, yani mambo mukide mukide, mambo ni ya moto. Na dawa ya moto wao wanasema ni nini? Ni moto. Ukiwachanganyia bado wanakuchanganyia zaidi. Kwa mwalimu, naomba niusomee kidogo taarifa, wasije wananchi wakasema sasa mbona sasa hatuelewi. Putin anafanya operation za kukera. Hiyo ndio taarifa ambayo mimi nimeipa kichwa cha habari.
Mm.
Yani operation za kukera ambazo hazieleweki. Hawa watu wameshindikana Mwakilembe. Ni mtu mwangalie tu hivi hivi.
Mm.
Yaani mtu amevaa, yaani mwangalie hivyo hivyo kama alivyo. Lakini kinachofanyika huko Ukraine ni operation za kukera. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema kwamba wanajeshi wa Urusi wamechukua udhibiti wa mji wa Chihali katika mkoa wa Donetsk. Miji midogo midogo hiyo sasa, na vikosi vyake kwenye sehemu hiyo ya vita. Vitengo hivyo vya jeshi baada ya kupambana vilichukua kijiji cha Chigari na kuboresha mkakati wao. Wizara ilisema katika taarifa yake, Urusi imepata mafanikio kadhaa katika uwanja wa vita tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Kumbuka tuko mwezi wa 7. Kuanzia na kutekwa kwa kituo cha viwanda cha Avdiivka mnamo mwezi Februari, siku ya Jumamosi walichukua Avdiivka Februari.
Mm. Mm.
Moscow ilisema wanajeshi wake wamechukua udhibiti wa kijiji kingine kidogo katika eneo hilo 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 ambapo vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vinasema mapigano makali yanaendelea eneo lote la vita. Maendeleo ya hivi karibuni vikosi vya Urusi kwa ujumla yamekuwa sawa na utabiri wa mtaalamu wa kijeshi wa Urusi, anazungumzia hapa Dmitry Medvedev alivyotabiri mwaka jana mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12. Hivi majuzi wachambuzi katika taasisi ya Marekani ya uchunguzi wa vita walipendekeza kwamba Vladimir Putin ana matumaini ya kushinda vita nchini Ukraine kupitia operation za kukera na za muda mrefu. Mwalimu wa neno la Mungu. Hapo umenielewa mwalimu hapo?
Nimekupata vizuri.
Yaani manake ni kwamba wewe usije ukarogwa tu. Usije ukarogwa.
Eh,
Unakumbuka zile za mara Urusi kapeleka nyambizi nani?
eh, eh.
Cuba. Magani akafuata moto ikapotea, akafuata moto ikapotea, akasikia ngoma imeshapaki zamani sana hapana nchini Cuba.
Mm. Mm.
Mara kidogo tukasikia kwamba kuna meli vita nyingine, nyambizi nyingine ya nuclear imekuja imeibukia hapa Uingereza. Wazungu wakawa wanapiga selfie, they don't believe. Wanavyoona kama meli vita ya Urusi nani nyambizi iko pale pale kwao kabisa. Alafu MI6 hawajui chochote, CIA hawajui chochote, yani hamna wajua, yani operations za kukera haujakaa sawa.
Eh,
Jamaa anafikiria kupeleka makombora masafa marefu anti-missile hapa Yemen hapa.
eh, ah.
Yani hizo ni operations za kukera, hawajakaa sawa. Wanasikia Urusi sasa amefika hatua atawasaidia Hezbollah. Hawajakaa sawa, sikia Urusi sasa yupo katika mazungumzo na Watalibani kwa ajili ya kudumisha amani na utulivu ndani ya Afghanistan. Hawajakaa sawa. Vladimir Putin anamwambia mimi bora Biden. Anafahamu Biden ni kichwa kibovu, akili mbovu, hana akili ule. Kumbukumbu anapoteza rais kana rais unakuwa unajui, yani rais upo, umri umeenda unalazimisha. Kwa hiyo huyu bwana ana zile operations za kukera. Kwa hiyo utachoka huku ataingia huku, huku ataingilia huku, huku ataingilia kule.
Mm.
Na juzi amesema kwamba mpango wa kulipua mabomba ya gesi ya Nord Stream 1 Nord Stream 2 ulifanyika miaka 4 iliyopita kabla bomba halijalipuliwa.
Eh,
Sasa huyu ndo Vladimir Putin, rais wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, mtata, kiboko ya mashoga, kiboko ya manyang'au na kiboko ya wauni wote barani Ulaya.